Now, a New Year killing related to a land conflict in Kisii has alarmed residents and the security personnel there. The ugly incident occurred in Gesieka Village, Kitutu Chache North Constituency. KTN's Fred Moturi reports.
This family is grieving the death of 8-year-old Mercy Nyaata while the suspected killers remain at large.
Kifika huko chini nikapata moto imewaka kabisa. Kufika hapa kaambiwa mtoto wangu amechomeka huko ndani. Sasa vile niko hivi nimeshangaa kabisa. Mimi nashindwa nitafanya nini?
Other six family members escaped death narrowly. The child's grandmother, Beatrice Nyaata, suffered burns as she escaped through the window.
Ni juu tu ya kesi kiko kotini ndio kimesababisha haya.
Kwanza alianza kung'oa fence. Wakati amemaliza kung'oa fence akaanza kuclaim ati shamba ni yao. Mpaka saa hii ndio inaendelea, tunaendelea kuvurutana kwa koti.
Ninashindwa. Ni shamba yenyewe imechukua mtoto wangu. Ni shamba. Si wangechukua mimi peke yangu waniue. Wache mtoto wangu.
Some family members escaped death, but only because they were not at home last night. They were attending a night vigil at a neighbor's house. Only the deceased, her brother and grandmother were at home. The boy also survived.
Nilikuwa nimelala. Nikasikia mtoto analia. Ananiita nyanya, nyanya. Moto imewaka kwa rumu yetu. Kuamuka kuangalia nimeota moto imewaka. Sijui pale ya watoto wengine walitokea kutafuta mwingine akanikosa. Nikapata nyumba imeungua imeisha.
Apparently there were rumors about the attack well before it happened.
Niliripoti kwa mzee wa kijiji. Akaniambia wacha maneno mengine yako kwa koti. Wewe nyamaza tufuatilie ya koti.
We arrived 30 minutes later, and by 2 a.m. we were already at the scene. It was unfortunate the child had been burnt beyond recognition.
This has sparked mixed reactions, with local leaders condemning the incident.
Kuchomea familia kwa nyumba. Nataka niwaulize nyinyi mko na roho aina gani? Kuchoma binadamu kama nyinyi ambao wako tayari kufanya maendeleo. Ninakashifu na ninaita washirika wote, waumini wote, makasisi and all the clergy at large to pray for this strategy and whenever possible curse any family that might have done this.
The family is now living in fear as the suspects are still at large and could attack again. Land disputes in Kisii have always ended with the loss of life. But according to the provincial administration, the case remains an arsonist attack. What remains is for the investigations to be done so that to avert the truth. Fred Muturi, KTN, Kisii.